Mwanzo mlango wa 15. Nitasoma mistari mitano ya mwanzo. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hujanipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Bwana sifiwe. Mchana wa leo neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Mungu likamjia Abrahamu katika njozi. Mambo gani? Ukisoma mlango wa 14 ni mlango wenye hayo yanayotamkwa kwenye sentensi ya kwanza. Sasa hayo ni mambo gani? Mlango wa 14 ni mlango ambao Abrahamu, wakati anaitwa Abrahamu, alikuwa ni wakati wa familia ya ndugu zake imetekwa nyara na watu wa Sodoma wamechukua watu wa Sodoma na Gomora na mataifa kama matano wamechukuliwa mateka na mataifa makubwa yenye nguvu. Habari zikamfikia Abrahamu kwamba hata ndugu yako Lutu, mkewe na kila walichonacho vyote vimechukuliwa mateka. Biblia inaonyesha jinsi Abrahamu alivyokuwa na mzigo wa ndugu yake, ndugu zake. Yeye yuko huru, lakini ndugu zake wametekwa. Asubuhi ya leo una mawazo gani juu ya ndugu zako wasiookoka? Asubuhi ya leo una wazo gani juu ya dada, kaka, mama ambaye hajaokoka? Asubuhi ya leo una wazo gani unapopita kwenye mitaa unakutana na wale ambao wamechoka na wamechoshwa na madawa ya kulevya? Hii inawezekana unasema shauri yao wazazi wao, au una maneno ya kejeli ya kusema mimi mtoto wangu hawezi kunishinda. Abrahamu hakuuliza kwa nini wametekwa. Abrahamu alichukua hatua ya kwenda kurudisha kile kilichotekwa. Uwe na mpango wa kilichotekwa kirejee. Ukiwa nyumbani mwako, kila kilichotekwa, kama ni afya yako imetekwa, mwambie Bwana, ninahitaji afya yangu. Kama ni mtaji umetekwa, mwambie Bwana, nahitaji mtaji wangu uliotekwa. Kama ni mume au mke kumeondoka, hakuna furaha wala amani, uwe mwambie. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: Abrahamu akaenda na askari kama 350 alionao, wakafika mpaka kule kwenye bonde, wakafika mpaka pale walikotekwa. Baada ya kufika mahali walipotekwa, wakawakuta wakiwa tayari na wale mateka. Kwanza ninamfurahia Mungu kwa ajili ya maombi ya kina mama yaliyopita. Maombi kama yale ndio maombi yanayorudisha vilivyotekwa.
Maombi yenye mzigo. Nilikuwa nikiwaona kina mama siku ya kwanza wanaenda wanarudi, siku ya pili wanaenda wanarudi, baadaye nikaanza kuona hatua zimeelemewa. Hizo ni hatua za kufuata kilichotekwa. Nataka nikwambie maombi yaliyopita sio kwamba hayakufanya kazi, na yaliyopita hayakufanya kazi, na haya kwa nini tunaendelea? Kuna wale watu ambao maombi yanaweza yakafanyika hata kwa miaka 10 mfululizo. Nataka nikwambie usikate tamaa, usivunjike moyo, usitelekeze mateka mikononi mwa adui. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Wakati mwingine kile unachokiombea, unapoendelea kukiombea kinaonekana ndicho kinaharibika zaidi. Mpaka unasema maombi yanaharibu zaidi. Kwa taarifa yako, maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Kuna sentence moja nilivutiwa nayo inasema, katika maisha yako usiweke silaha zako chini hata kama adui zako wameanza kutabasamu. Katika maisha yako usiweke silaha zako wapi? Chini, hata kama adui zako wameanza kutabasamu. Inawezekana wengine adui zao wameshaanza kutabasamu, hawakuja kwenye maombi. Maombi safari mimi Bwana ameshanifanyaje? Ameshanitokezea. Lakini nakutaarifu, wakati adui yako anakuchekea, anapanga ajenda nyingine. Wakati adui yako anakuchekea ni kipindi cha hatari kuliko vipindi vyote. Yule ambaye unakuta amekuchekea na kubusu, wakati ambapo Yuda anambusu Yesu sio kipindi kizuri. Yesu alipo akakataa lile busu. Sasa na wewe pia usitelekeze silaha zako chini eti kwa sababu unamwona Yuda anakuja kukubusu. Anakuja kukubusu na Yesu alikataa busu lake. Anasema tenda ulilolijia. Bado adui ana mkakati, tena mkakati mbaya. Lakini bado Mungu wetu ana mkakati, tena mkakati mzuri. Mkakati wa Mungu na wa adui utashindwa hata kama umepangwa kwa ustadi, lakini wa Mungu utasimama. Watumishi wa Mungu, sasa tunaona Ibrahimu mlango ule wa ngapi? Wa 14. Ibrahimu kafanikiwa. Lutu yuko mkononi mwake, wakeze wako mkononi, na watoto, ng'ombe na kila kitu, na wenyeji wa Sodoma na Gomora wote wako mkononi mwako. Abrahamu alikuwa anasemaje? Mimi ninaamini kila mtu akiwa na furaha anajijua yukoje. Unajua ukiwa na furaha hata njaa haimagi sana. Ukiwa huna furaha unaweza kukuta chakula cha watu watano unamaliza afu bado hakijajaa. Ukiwa na furaha hata usipopaka mafuta uso unakunjuka. Usipokiwa na furaha hata kama hujachana nywele zinajiweka zenyewe. Sasa Abrahamu, wakati mlango wa 14 wa matendo makuu ya Mungu, mlango wa 15, maandiko yanasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi. Bwana alimtembelea Abrahamu. Abrahamu wa mlango wa 14 anamuona anaimba nyimbo za sifa. Nimesema hivi, katika maisha yako usiweke silaha zako chini hata kama adui zako wameanza kufanyaje? Kutabasamu. Inawezekana mlango wa 14 wenye ushindi mkubwa, Abrahamu alianza kujisahau. Mlango wa 15 unaonyesha Abrahamu kakutana na jambo limemuumiza, kakutana na jambo limemfadhaisha, kakutana na jambo limemnyong'onyeza. Biblia inasema Bwana akamtokea kwenye njozi. Asubuhi ya leo nazungumza na wewe ambaye umekutana na jambo limekufadhaisha, Umetoka kwenye maombi, lakini ghafla kama umeondolewa au umeibiwa furaha na matumaini. Ulipokuwa unaondoka unasema nimemuona Bwana akifanya, lakini sasa umejaa hofu na mashaka. Bwana Mungu akamwambia, akamtokea Abrahamu kwenye njozi. Hii inawezekana alikuwa amepoteza matumaini. Abrahamu aliyechukua mateka waliotekwa, sasa yeye katekwa na mawazo. Hakuna kipindi kigumu kama ukizidiwa na mawazo. Mawazo tena, yako mawazo ya aina mbili. Yako mawazo negative na mawazo positive. Mawazo negative ni kwamba yani huoni chochote. Unaona shida na matatizo. Unaanza kujichungulia hata kama unavyo, lakini ghafla ukiwa na mawazo yanayowaza mawazo hasi, kila kitu hakiendi. Biblia inasema hivi, wakati Abrahamu yupo katika hali ya kukata tamaa, hali ya kufadhaika, Biblia inasema Mungu akamtokea katika njozi akamwambia usiogope. Usiogope lilikuwa ni neno la faraja kutoka kwa Mungu. Usiogope tunaweza kusema ni neno la kumtia moyo Abrahamu. Lakini kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu usiogope? Anamwambia Abrahamu usiogope kwa sababu mtu yeyote, binadamu yoyote, unapofikia mwisho wa nguvu zako kwa utatuzi wa jambo lile, ndipo unaogopa. Unapokutana na mtu ambaye ana nguvu au deni kubwa lisilolipika, lazima uogope. Unapokutana na ugonjwa usioponyeka, lazima uogope. Unapokutana na vita ambavyo hujui itakuwaje, lazima uogope. Lakini asubuhi ya leo tunakutana na Mungu anamwambia usiogope. Mchana huu kwa dakika hizi chache tutashughulika kwa nini Mungu anamtia moyo Abrahamu akimwambia usiogope. Tutaangalia maeneo kama 7, lakini kwa muda wetu tutaangalia maeneo 4. Kwa nini Abrahamu anamwambia usiogope? Jambo la kwanza, anamwambia Abrahamu usiogope kwa sababu niko kwa ajili ya kukubariki. Utamuona Abrahamu kitu gani kimemfadhaisha pale? Abrahamu kilichomfadhaisha ni mataifa yote yanayonizunguka yananisifu kwamba nimepiga vita, nimerudisha mateka, lakini nikirudi nyumbani mwangu hamuelezi vizuri. Nyumbani mwangu mna mapungufu. Kile kilichomfadhaisha Abrahamu mlango wa 15 ni kukosa uzao. Jeshi ninalo, lakini sina mtoto. Asubuhi ya leo Mungu wetu, ukiona anasema usiogope, ana kitu anaweza kutengeneza mazingira kama ya kuogopesha, lakini kumbe ni mazingira yatakayokuinua mbele yake. Ukisoma penye Biblia pale, maana yake Mungu anamwambia hivi. Ule mstari nafikiri ni mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mungu alimwambia Abrahamu asiogope kwa sababu baraka zake Mungu ni mchakato kwenye maisha yetu. Leo unaweza ukawa huna kile ambacho Mungu amekuahidi, lakini anakuambia kuna siku inakuja. Abrahamu asiyekuwa na mtoto anamwambia Abrahamu, usiogope, mimi ndimi Bwana na ambaye nimekubariki, sio leo, nimekubariki mpaka mwisho. Kile ambacho hakipo leo utakiona kesho. Mungu wetu ukisoma hata ule mlango wa 26 bado anamrudia Isaka. Anamwambiaje? Anamwambia, anasema Nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako. Hapa Bwana anazungumza na Isaka. Jambo hili hili amezungumza na Abrahamu, akimwambia huna mtoto, lakini kuna watoto wa kutosha. Mlango wa 26, na Isaka naye yupo katika hali ya kuchanganyikiwa, anamwambia usiogope, naye anataja uzao wako utakuwa kama mchanga. Ina maana gani hili ninalotaka kuzungumza na wewe? Mungu wewe ana ajenda ya kukubariki. Sio yani ana mkakati wa kukubariki. Ziko baraka utakazo ambazo umezipata leo na sasa, na ziko baraka utakazozipata mwaka huu, na ziko baraka utakazozipata wakati wa utu uzima, na ziko baraka utazipata uzeeni. Bwana asifiwe. Sasa angalia, Mungu anamwambia Abrahamu, toka nje, angalia mbinguni. Wakati anaangalia mbinguni, Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Ukiweza kuzihesabu hizo nyota, na uzao wako utakuwa unahesabika. Watumishi wa Mungu, mara nyingi tumekuwa tuna hofu kwa ajili ya kesho. Kila mtu kiangalia BP au vitu vinavyomsumbua ndani, anaiona, anaihofu kesho. Haimaanishi nikwambie ujisahau usijiandae kwa ajili ya kesho. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kujiandaa kwako kwa ajili ya kesho, iruhusu na ikabidhi kesho yako kwenye mikono ya Mungu. Kwenye mikono ya Mungu kuna mikono ya Mungu inayotengeneza. Kile kisichokufaa wewe leo kitakufaa kesho, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kubariki. Lakini jambo la pili analozungumza, kwa nini anasema usiogope? Anasema usiogope ni kwa sababu Mungu wetu sisi. Hebu tuangalie ule mlango wa 17 wa kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 17. Samahani, Wafalme wa kwanza mlango wa 17. 17 tunaangalia juu ya usiogope. 17 mstari ule wa 13. Maandiko yanasema hivi: Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mimi mkate mdogo ukaniletee, kisha jifanyie nafsi yako na wanao. Tunaangalia neno usiogope. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu usiogope? Neno lile analosema usiogope ndio anazungumza pia kwa watoto na wajukuu zake. Hapa ni mtumishi wa Mungu Eliya. Habari za Eliya wote tunazifahamu. Eliya baada ya kuizuia mvua isinyeshe kwa miaka 3.5, yeye aliandaliwa dimbwi, aliandaliwa chemchemi ya maji ambayo alikuwa anayanywa yale maji. Halafu aliandaliwa kunguru ambaye alikuwa anamletea nyama na mkate asubuhi, mchana na jioni. Na kwa nini Abrahamu kwa nini Eliya anamwambia huyu mama usiogope? Kwa sababu yeye kama Eliya alipokuwa amekaa kwenye kile kijito, alipokuwa anakiona kinakaribia kukauka, hofu ikaanza kumshika. Nafikiri hata mimi na wewe unapoanza kuona mshahara wako na hapo senti ya mwisho inaisha, nafikiri kila mtu unaanza kuwa na hofu na mahitaji yapo. Eliya kile kijito maalum alichopewa kinakauka siku kwa siku, kinapungua. Wakati anajiandaa kuanza kuogopa, Mungu akamwambia, kijito kitakapokauka, nimeandaa njia nyingine ya kukutunza wewe, kwa sababu mimi ndimi Bwana nikutunzaye. Mimi ndimi Bwana ninayekupatia mahitaji. Na yeye alipokiona kile kijito kimekauka, Mungu akamwambia nenda Sarepta.
Anapomwambia nenda Sarepta, anakutana na huyu mama mjane anaokota kuni tatu, amebakiwa na unga wa kumtosheleza yeye na mwanaye na vimafuta kidogo. Nataka nizungumze na wewe juu ya mahitaji ya kila siku. Maandiko yanatuambia kwa jasho tutafanyaje? Tutakula. Fanya kazi zako kwa juhudi, fanya kwa akili na kila kinachoendelea, lakini akili yako na juhudi zako kuna wakati zitafikia ukomo. Kama huyu mwanamke hatujajua alitafuta wapi na lini yale mafuta na ule unga. Wasemaji wanaohusika na maandiko wengine wanasema katika ile miaka mitatu na nusu, miaka miwili Eliya alikuwepo pale kwenye kijito. Kwa hiyo mwaka mmoja na nusu, wengine wanasema aliishi pale kwenye nyumba ya yule mjane. Watu wamekufa, wamekufa kwa njaa, lakini kwa mama mjane kuna mafuta na kuna unga. Lakini naye sasa amejaa, amekwenda kuokota kuni za mwisho na mwanawe. Amemwambia, mwanangu, twende tukaokote kuni. Tukisha kula sasa hatutapata tena nguvu ya kutoka kwenda kuchukua kuni, maana hatuna chochote. Hofu, unapofikia mwisho lazima uogope. Nitakushangaa kama unafikia mwisho huogopi. Lakini kuna kuogopa kwa aina mbili. Kuna kuogopa kunako kupeleka kwa Mungu na kuna kuogopa kunako kupeleka kujisaidia mwenyewe. Leo watu wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu walipofikia mwisho hofu yao iliwapeleka kwenda kwa waganga. Lakini kuna wale wengine ambao hofu yao haikuwapeleka kwa waganga, hofu yao iliwapeleka kulitia jina la Bwana. Na huyu mwanamke anaambiwa usiogope, kwa sababu Eliya sasa ana ujuzi. Anasema wewe ni Bwana mtunzaji, wewe ni Bwana unayeweza kutulisha, wewe ni Bwana unayeweza kututunza, wewe ni Bwana unayeweza kutuwezesha katika kila hali. Usiogope na wewe wakati mambo yako yameenda vibaya. Sijajua unapitia katika hali gani asubuhi ya leo. Unaweza kuwa unapitia kwenye hali ya uhitaji uliopitiliza. Bwana wakati mwingine anaweza kuruhusu uhitaji. Kama aliruhusu miaka mitatu na nusu ya ukame, anaweza kuruhusu miaka 4 na nusu yenye uhitaji kwako. Naomba pia na wewe ambaye unawazunguka wahitaji, watazame wahitaji kwa jicho la Mungu, sio kwa jicho lako. Waombee wahitaji. Kuna wakati mwingine adui, muone mtu yeyote aliyefanikiwa duniani. Muone mtu yeyote aliyefanikiwa duniani, mtu yeyote aliyefanikiwa duniani ambaye hajapitia nyakati za kufilisika, huyo sio mtu. Ni kweli sio kweli? Mtu yeyote ambaye amefanikiwa anafilisika anarudi, anafilisika anarudi, anafilisika anarudi. Lakini mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye hataki kuogelea, kukata tamaa. Hata kama nimefilisika, afya ninayo. Hata kama nimefilisika, ninaweza nikaanza. Hata kama nimefilisika, hata kama nimefilisika. Haijalishi vipindi hivyo vimekuja. Sasa naomba niseme na wewe, ukimkuta Ayubu kafilisika, usifikiri amemkufuru Mungu. Ukimkuta Ayubu amefilisika, usifikiri ya kwamba Ayubu hana mienendo mizuri na Mungu. Ukimkuta Ayubu ana vidonda, we mama, ukimkuta mmeo yuko kwenye changamoto, usimtoboe zaidi, mtie moyo, muinue tena. Yule mama wa Ayubu anasema kufuru ufe, mimi nimeshaanza pua zina, yani chumba kinanuka. Kukaa na jitu la namna hii. Biblia inasema majipu ya kufura. Mimi si daktari, lakini wamanesi hawa wanajua. Yako majipu na yako majipu ya kufura. Yanamwaga usaha, yananuka. Majipu mengine ambako unasema wanakamua yanatoka na wadudu. Huyo ndio mume wako, yanatoka mpaka na wadudu.
Kafanya dressing ya kwanza, mayuso yameisha, magozi yameisha. Baadaye akawa anafanya huku anatazama hivi. Sasa na mimi nataka nikwambie na wewe mume au mke, ukipitia kwenye vipindi hivyo, unaweza kumwona mume au mke anakuona si lolote. Kwenye vipindi vya namna ile, usikate tamaa. Usiseme naondoka naenda zangu kwa wazazi wako. Wapi? Usiseme nakwenda kuchukua sijui. Nataka nikwambie usikate tamaa. Baadaye yule mama kaona sasa afadhali ufe bwana. Na yule mama alikuwa na neema ndogo, alikuwa mtu angekuwa mama mwingine wa kileo angesema ngoja nikachukue na kanani kale. Angenyunyizia na sumu life ili jamaa hapa. Lakini sasa sitaki mauti yake iwepo mikononi mwangu. Nataka mauti iwe juu yake mwenyewe. Mungu anajali mahitaji yako. Usiogope wakati wa mapito magumu. Mapito magumu wakati mwingine yametupeleka kwenye madeni yasiyolipika. Hebu naomba msubiri Mungu. Endelea kumngojea. Eliya akamwambia usiogope. Usiogope, tengeneza kwa ajili yangu kwanza, maana namjua Mungu. Ukishafanya tunajua Mungu atakulisha mpaka mvua inapokuja. Jambo la tatu, Samueli mlango ule, usiogope. Nataka nizungumze tu neno kwa nini Mungu anamfariji Abraham kwamba usiogope. Jambo la kwanza, Mungu anatembea kwenye, yani baraka za Mungu ni kama njia unayoitembea mpaka utafika, na kila Mungu atakubariki mpaka unafikia baraka zako. Lakini pia kuna utunzaji wa kimungu. Na mlango wa 6 Wafalme wa Pili, maandiko yanasema hivi, mlango wa 6 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, akajibu, nianzie mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Akamjibu, huyo ni Elisha, akamjibu, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Usiogope. Ya pili ni ulinzi wakati wa kuzingirwa. Kuna wakati wa kuzingirwa. Wakati wa kuzingirwa ni wakati mbaya sana. Ukikuta watu wamejinyonga, huwa wanajinyonga baada ya kuwa wamezingirwa na mawazo negative. Ukikuta watu wamejinyonga, ukikuta watu wamejidhuru, fikiria, sijajua ni hapa Iringa, sijajua ni wapi, kuna mtu amechukua mtoto amekatakata vipande vipande. Ni Iringa. Kakatakata vipande. Hivi wewe unaweza, yani vile unavyomshughulikiaga kuku ndivyo ameshughulikia mtoto wake. Nini kimetokea? Alizingirwa, hakuna wa kumsaidia wakati wa kuzingirwa. Akakasirika, hana mahali pa kutolea hasira yake. Ana mtazamo hasi katika yote. Sasa hapa nataka nikutangazie ya kwamba usiogope, kwa sababu wakati umezingirwa huko peke yako. Hapa ni Elisha, wametumiwa majeshi kutoka kwa Waashami. Mlango ule wa 6 unaonyesha jinsi Asham, ambayo sasa kwa jiografia ya leo ni Syria. Watu wa Syria wameamua kuja kushambulia Jerusalem, kushambulia Israeli. Kila walipotaka kushambulia, kukawa kuna jaribio lote la mashambulizi linamfikia Elisha. Elisha anamwambia mfalme, mfalme anajilinda, anawashinda Waashami. Baadaye mfalme akauliza, mtaniambia Ni nani katikati ya jeshi la kwetu Syria anayevujisha habari kwa taifa la Israeli? Mtaniambia. Wakati ameitisha usalama wa taifa lake, mkuu wa usalama wa taifa wote, matakukuru na wengine wote wa wakati ule kwenye taifa ile, nataka mniambie nani anakula rushwa hapa, anapeleka taarifa zetu kwa adui zetu? Yuko mtu mmoja akamwambia mfalme, usikasirike. Kule Israeli yuko mtumishi wa Mungu, hata mambo unayozungumza na mkeo chumbani anayafahamu. Kanisa, tukikaa kwenye nafasi zetu, mama ukikaa kwenye nafasi yako kwenye ndoa yako, baba ukikaa kwenye hivyo hivyo kwenye eneo lako, yanayofanyika huko Bwana atakuletea. Hata kwenye yale maombi ya masaa 72, si tunafikiri ni maombi ya masaa 72, lakini Bwana ameyaleta yale maombi ya masaa 72 kwa sababu kuna mkakati muovu wa adui. Sasa wakati anazungumza habari hiyo, yule mfalme akasema, kama huyo ambaye huwa anazileta habari tunazungumza sisi, halafu yeye anaeleza huko, twende tukamteke mwenyewe. Adui zako wana akili nyingi, lakini wana ujinga mmoja. Yaani watakosea pamoja tu. Watajitahidi kukuzulia maneno kazini, kwenye biashara, kwenye nini, watafanya mambo mengine, lakini kuna mahali watakosea. Ndivyo ilivyokuwa. Wakasema twende tukamteke. Sasa sijajua yule mfalme alikuwa na kichwa cha namna gani. Kama mambo yasiyomhusu yeye anaweza kumwambia, yanayohusu taifa naweza, yanayomhusu yeye je? Asubuhi na mapema wanaamka Elisha wakiwa kwenye mlima. Ghafla kijana wake anatoka asubuhi, anatoka tu anachungulia hapo nje, analikuta jeshi la watu, magari, wameuzunguka ule mlima pande zote. Akarudi kwa ndani, anasema ole wetu bwana wangu, kama ilivyokuwa kwa huyu mtumishi wa Mungu Abrahamu. Alisema alikuwa katika hali ya mfadhaiko mkubwa, na ndivyo huyu kijana alikuwa katika hali ya mfadhaiko. Wakati akiwa kwenye hali ya mfadhaiko, Biblia inasemaje? Ndipo Elisha akamwambia yule kijana, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa nini hatuogopi tunapozingirwa? Ukiona umezingirwa, hujazingirwa peke yako, umezingirwa na ulinzi wa Mungu aliyokupa. Fikiria jinsi nazi isivyoogopa. Kwa nini nazi haiogopi? Kutoka kule juu. Nazi ni tofauti na embe. Embe likidondoka moja kwa moja linafanyaje? Limemalizika hapo. Pale kwangu mimi nina maparachichi. Wakati wa kuyapakua maparachichi huwa tunapata shida. Tunataka tu, yani likidondoka tu limepasuka. Lakini nataka nikwambie nazi ni ya ajabu sana. Ukiidondosha inatoka pop, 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 pop. Itafika kwenye kichwa cha mtu itagonga, ataumia. Itafika kwenye ardhi itagonga, patadidimia. Lakini yenyewe liko hivi hivi. Kwa nini? Limezingirwa. Limezingirwa na rea ya kwanza. Limezingirwa na rea ya pili yenye manyuzinyuzi. Imezingirwa na rea yenye kifuu. Kwa hiyo nazi linaweza likasimama badala ya mimi na wewe, mimi na wewe tumezingirwa. Sivyo nilivyo, usinioneone hivi. Nisikutazame tazame hivyo. Adui zako wanakuona kwa wanavyokuona, lakini ni zaidi unavyoonekana. Tuna ulinzi madhubuti. Watumishi wa Mungu Elisha anatoa tamko, walio upande wetu. Wakati wa kuzingirwa na madeni, Mungu yuko pamoja na wewe. Kamwangalia yule mwanamke katika kitabu cha, nafikiri ni mlango wa 6. Amemwendea Elisha, ana madeni yasiyolipika. Akamwendea Elisha, wajua mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, na lakini wanaomuia wamekuja, nimeomba wasije, wamekuja na wanataka kuchukua wanangu. Elisha naye mambo yale yakamzidi, akamwambia sasa na mimi na nini? Maki kachoka, kila watu wanamjia shida na shida. Lakini kwa taarifa yako, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Nenda kaazime, kapate vyombo, kajaze mafuta.
Watumishi wa Mungu, mwisho kabisa katika zile sababu zetu saba kwa nini Mungu alimwambia asiogope, tutakwenda kuipata katika Isaya 40, Isaya 41. Tufungue kitabu chetu Isaya 41, nitasoma mstari wa 10. Usiogope. Aliyesema usiogope kwao, anasema usiogope kwangu, anasema usiogope kwako, anasema usiogope kwetu. 41 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. 41:10. Biblia inasema hivi, usiogope. Narudia pale pale. Ibrahimu alitokea kwenye ndoto akaambia, usifanyaje? Usiogope. Na huyu Isaya anatokewa tena anaambia usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Ninapotaka kupaeleza, ninapotaka kusema nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa haki yangu. Eneo la pili, kwa nini Mungu anatuambia tusiogope? Ni kwa sababu yeye wakati wa udhaifu wangu, wakati wa udhaifu wako, wakati wa udhaifu wetu, yeye ni nguvu zetu. Wakati huna chochote. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 40, anasema hivi, wanaume na vijana watazimia na kuchoka, lakini wanaomngoja Bwana watafanyaje? Watapata nguvu mpya. Wale tunaokwenda kwa nguvu zetu tutachoka. Wale tunaotegemea nguvu kwa Mungu tutashinda. Na mbinguni lazima tutafika. Sifiki kwa sababu ya kukaa kwangu miaka mingi kwenye wokovu. Ninafika mbinguni kwa sababu ninapoishiwa ndipo Bwana ana jambo la kufanya. Mwandishi wa Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na ninapokosa maji kuna maji matulivu. Ninapopungukiwa malisho kuna malisho ya majani mabichi. Halafu kitu cha ajabu, akitaka kunibariki anawaleta adui. Akiwaleta adui ananiandalia meza machoni pao. Ukishaona maadui wanazidi kuongezeka, jua hapo kuna buffet la kimungu linaandaliwa kubwa zuri la ushindi, na wale watakuwa wanakuona ni nani ni nani. Bwana Mungu ana ulinzi. Bwana wakati wa udhaifu. Kasome Yesu kwenye bustani ya Getsemane. Tuache hao wengine ambao Yesu katika bustani ya Getsemane alienda mara ya kwanza. Biblia inasema kwa jinsi alivyokuwa na yatafakari mateso yanayomkabili, kwa jinsi anavyowafahamu askari wa Kirumi walivyokorofi, kwa jinsi anavyowafahamu Wayahudi wakiamua kupiga mtu, Yesu anasema nitaangukia mikononi mwa hao watu. Biblia inasema akafika mahali wakati anaomba mpaka jasho likageuka kuwa damu. Kwa mwandishi wa wakati ule ambaye alizungumza, hakuwa amesomea, hakuwa daktari, lakini angekuwa ni daktari angepelekwa, anamkuta mtu anatoka jasho, jasho la damu, angelisema oh, huyu nerves zote, yani mishipa imepasuka, damu imevujia kwenye ubongo. Yesu alikuwa katika hali nzito ngumu sana, akasononeka. Wakati anaenda ghafla anafuta jasho, damu. Watumishi wa Mungu, alipoomba ule mstari wa mwishoni katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo, anasema malaika wakafanyaje? Wakaja wakamtia nguvu. Nina habari njema, una nguvu za Mungu zitakazokuwezesha. Nina habari njema kwako binti, usikae kwa hasara, una Mungu wa kukutia nguvu. Nina habari njema kwako kijana, kuna nguvu za Mungu kukuwezesha. Mpaka baadaye utaulizwa ulivukaje hapa? Utasema hata mimi nashangaa. Ulivukaje hapa? Hata mimi nashangaa. Kuna wakati Mungu aliniponya BP yangu mbaya sana. Mtu akaja sasa mwenzetu uliponaje hapa? Anataka aseme nilifunga siku ngapi, na inawezekana yeye afunge mara hizo. Lakini Mungu Udhaifu wetu Bwana anauchukua. Mchana wa leo, mwezi huu wa tano tunapoendea, udhaifu wako Bwana auchukue. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema nayaweza mambo mangapi? Kwa nini anazungumza mambo yote? Kwa sababu anamjua wakati wa udhaifu Mungu ndiye nguvu zetu. Na mwisho kabisa, Ufunuo, ndipo tunapokwenda kumalizia. Usiogope. Nimeruka maeneo mengine, lakini twende tumalizie Ufunuo. Kwenye Ufunuo kuna sehemu ya hofu ambayo imewatawala wengi, hata wewe. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 17. Tunashughulika kwa nini Mungu anasema usiogope, na kwa nini Mungu alimwambia Abrahamu usiogope. Ule mstari wa 17 unasema hivi: nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, na nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa nini anakuambia usiogope? Kwenye usiogope maana yake yeye ni uzima kifoni. Kuna wimbo moja tuliuimba, uzima kifoni. Mimi sio mwimbaji, watu wa kuski. Yaani, lakini nataka nizungumze ni kweli. Kuna wakati tunakabiliwa na kifo. Kuna wakati adui yako anapanga kifo. Kifo hiki cha kawaida. Wakati mwingine kwa sumu, wakati mwingine hivyo. Na wakati mwingine kwenye ulimwengu wa kishirikina kinapangwa kifo. Sasa huyu anasema nilipoona nikawa kama mtu aliyekufa. Uwepo wa Mungu unatisha mama. Hata Musa anamwambia huwezi kuniona, geuka, sijui anasema ufanyaje. Sasa na huyu anasema nilipomwona nikawa kama nimekufa. Na kutangazia mchana wa leo, kifo, tuna kifo kimoja tu ambacho tutarudi kwa Baba. Lakini vile vifo bandia vya kupangwa, vya kunuizwa, kwa jina la Yesu anasema mimi usiogope Lwila, usiogope wewe, usiogope, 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 kwa sababu funguo si anayo mchungaji wako, anayo, ninazo. Si ndio mimi, ni mimi nayesema, ni neno la Mungu. Niwe kama naongea na Mwaisabila ambaye anaogopa kufa. Kifo, hali ya kifo imemzingira. Mipango na mikakati na ajenda za usiku na mchana vyote vimepangwa tayari. Wanasubiri tu Yesu asulubiwe kesho. Lakini hawakujua wakati anasulubiwa kesho ilikuwa siku tatu tu amewapa uhai wa Yesu Kristo. Siku ya nne, ya tatu tunasikia kaburi limefanyaje? Limemwachia. Yesu amefufuka. Yesu anazo funguo za mauti na wapi? Na kuzimu. Sasa swali hili, somo hili mimi siwezi nikaeleza zaidi. Mauti na kuzimu. Mauti ni wapi na kuzimu ni wapi? Maadamu tu ujue anazo funguo. Kama ni mauti anayo. Kama ni kuzimu kwenye vikao na mikakati yote bado anayo. Watakuwa kama wanakuja, watakuwa kama wale majeshi watu wa wapi? Wale tuliosoma habari ya Syria. Wanapanga mpango, minakabilika kabisa, wanakuja wanashindwa, wanakuja wanashindwa, kama walivyofanya kwa huyu Daudi. Majaribio mangapi? 21 katika uhai wake. Sauli anapanga kuua, anatumia wanajeshi, anatumia kila aina, lakini kumbe fungua nazo. Mchana wa leo usiogope. Ugonjwa huo hautakuua, hali hiyo haitakuua. Usikate tamaa, endelea kumkumbatia, yeye ni shujaa. Biblia inasema nami, baada ya hapo ukiendelea kusoma tunamwona ndiye aliyeandika mpaka kitabu cha Ufunuo chote kikaisha.
Mungu akupe kuandika kitabu chako cha maisha. Mungu akupe mpaka siku unawaita watoto, mimi naondoka, naenda kwa Baba. Ni kila kitu kimekaa vizuri. Lakini mchana wa leo Bwana akatize kwenye hukumu za kifo zilizotolewa bandia, ahakikishe kila kitu hakifanikiwi. Tusimame. Usiogope. Wataalamu wa maandiko wanasema usiogope ziko kama 365. Kila unapoamka asubuhi kuna usiogope yako. Kwa mujibu wa kitabu cha King James, Biblia ile ya kwanza King James, ukizitafiti mle unazikuta 365, wengine na 66 wanasema maki hata mwaka mrefu unayo usiogope yako. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo Mungu ametaka kukutembelea, kukuvua kuogopa hofu. Na kuanzia sasa una jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya. Endelea kumpenda Mungu. Usikate tamaa. Hata usiku ukiwa umelala umekutana na kitu cha kukutisha, usikate tamaa. Umekutana na ndoto ya kukufadhaisha, usikate tamaa. Watumishi wa Mungu, tupo kwa ajili yenu. Iwe ni usiku, mchana, nyakati zote kuna jambo limekuzidi, mwambie Mungu, mtaje Mungu pale pale, ingilia kati, usijisalimishe. Basi watumishi wa Mungu, wakati huu ni wakati wetu mzuri ambao tutaimba kwa ufupi hapa, alafu tutakwenda kuliita jina la Bwana. Wakati tunaimba, ziorodheshe usiogope zako. Mchana wa leo unaporudi nyumbani, usiogope zako mpelekee Bwana. Yeye anakwenda kuzibadilisha.
Hallelujah. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo